Mtakatifu, tuko tayari kutuhudumia. Tunapoenda kula chakula hiki na tukapoenda kukusii, nguvu zako zikashuke katikati yetu, ukatufungue na ukatuweke huru. Katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Chukua daftari lako, chukua na Biblia yako. Tutajifunza kidogo. Nilisema last week, wiki hii na wiki ijayo tutakuwa tuna maombi, na nitahakikisha ninapita katika kila kichwa cha mtu ambaye yuko humu ndani. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hadi tunamaliza wiki ijayo, kama kuna makorokocho yamejificha lazima yaachie. Ujue Roho Mtakatifu sio bouncer. Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea taratibu hivi hivi, lakini akishuka mwenyewe humu ndani tunatafutana. Na hicho ndicho ambacho ninamsihi Roho Mtakatifu leo, yeyote nitakayemwekea mkono juu yake, Bwana akamfungue. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa cha somo, nyuma ya kile ulichokipoteza. Tunaendelea na ile somo, nyuma ya kile tulichopoteza, alafu andika kwenye mabano hila. Nyuma ya kile ulichopoteza, andika hila. Adui anajijua hana nguvu mbele za Mungu ama mbele za watoto wa Mungu, anajijua hana nguvu. Lakini adui hutumia hila, ujanja ujanja, akili za kusababisha usiweze kujua nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako, au za kusababisha kuweza kukuangusha ama kuangusha kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na kwa sababu hiyo adui hujificha sana, usimjue kwamba yeye yupo nyuma ya chochote ambacho unakipitia. Adui yuko tayari kuonyesha ni ajali, usiweze kujua kwamba ni adui, ila ukaanza kuona ile ajali. Adui yuko tayari kuleta ugonjwa ukaua mifugo yote na mifugo yako pia ikahusika kufa. Kwa hiyo mwishoni hautaweza kulaumu ukasema hizi ni nguvu za giza, kwa sababu mifugo iliyopotea sio ya kwako peke yako. Ugonjwa uliibuka haukuwa tu mifugo yako, iliua na mifugo mingine. Lakini nyuma ya kupoteza hiyo mifugo, aliyekuwa anakusudiwa ni wewe, lakini usimuone kwamba adui alihusika na wewe. Adui hujificha sana kwenye maisha yetu ya kila siku ya kawaida, na tukaanza kuona mambo ni ya kawaida, lakini nyuma yake ni yeye yupo 100%. Mambo mengi au vitu vingi tunavyovipitia kwenye maisha, asilimia kubwa adui anahusika. Lakini kuhusika kwake haji na mapembe akiwa amevaa. Ujue shetani tunamjua kwenye movie mweusi, eh? Si ndio? Sijui dhana ilitoka wapi. Mweusi alafu ana nini? Ana masikio marefu, ana mapembe, ana makucha. Huyo ndo adui. Kwa hiyo angekuja kwa namna hiyo labda tungejua huyu ni adui. Lakini hujificha kwenye maisha yetu ya kila siku tusiweze kumuona. Ninakwambia inawezekana ugonjwa ambao unao adui amehusika kwa 90%, hata 100%. Kwa hiyo kila siku utakuwa unakimbizana na ugonjwa, lakini nyuma ya huo ugonjwa kuna nguvu za giza zimejificha. Adui anaweza akajificha kwenye Wewe kuto kupata watoto, kila ukienda unaambiwa kuna ugonjwa huu, kuna ugonjwa huu, kuna ugonjwa huu. Ukapambana na madaktari na hospitali, which is good, lakini nyuma ya hivyo vitu adui amejificha kuharibu uzao wako. Sasa leo tumwangalie jinsi alivyojificha, alafu tumsihi Roho Mtakatifu aweze kututoa kwenye hizo hila za huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7. Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7. Nasoma mstari wa 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi. Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Hii ni stori ya wana wa Israeli wakiwa Misri. Biblia inasema alipokufa Yusufu na wale wote waliokuwa na Yusufu, walioingia Yusufu na Yusufu kule Misri, wote wakaondoka. Na ukumbuke Yusufu alipewa nafasi kubwa na Farao aliyekuwepo kipindi kile, na wakaheshimika sana. Na yule mfalme naye akafa. Lakini Yusufu na ndugu zake waliingia watu wachache sana katika nchi ya Misri. Lakini mstari wa 7 wanasema wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Walikuwa na uzazi sana. Biblia ya Kiingereza inasema and the children of Israel were fruitful and increased abundantly. Kwa hiyo sio uzao tu wa watoto, lakini walikuwa na matokeo ama matunda ya kila kitu. Maana yake katika nchi ya Misri ukizungumzia wafanyabiashara wakubwa utawaona wana wa Israeli. Ukizungumzia wakulima wakubwa utawaona Israeli. Kwenye kila kitu walichokuwa wanazaa waliongezeka sana. Maana yake kwenye watoto waliongezeka, kwenye biashara waliongezeka, kwenye uchumi waliongezeka, kwenye kulima waliongezeka, kwenye elimu waliongezeka. Kwa hiyo ongezeko ambalo linatajwa hapa lilikuwa kwenye kila kitu kwenye maisha yao. Pigia mstari uzazi sana ama ongezeko sana. Biblia inasema na kuongezeka mno. Pigia mstari kuongezeka mno. Pigia mstari kuzidi kuwa wengi. Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Kwa hiyo hawakuongezeka tu uzao bila kuwa na nguvu. Hawakuwa wengi ambao hawana nguvu, ambao hawazalishi, ila walikuwa na nguvu. Wingi wao ulitokana na nguvu. Ujue ni hatari sana kuwa na wingi wa watu lakini hao watu hawana nguvu. Ni bora uwe na watu wachache kwenye nchi lakini watu wote wanazalisha. Inaeleweka? Ni hatari sana ukajaza kanisa, lakini katika kanisa la watu 10,000 watu 200 hawawezi kukemea mapepo. Sio kama naeleweka? Niliendaga nchi moja ya Kiarabu miaka kama 6-7 iliyopita. Nikaulizia population ya ile nchi, walikuwa watu milioni 9. Katika watu milioni 9, wenyeji wa ile nchi ni watu milioni 1 tu.
Alafu milioni 8 wote ni wageni. Lakini watu milioni 8 wanawatumikia watu milioni 1 katika ile nchi. Kwa maana nyingine, hawa watu ni wachache lakini wana nguvu duniani. Alafu nikapiga mahesabu, kuna nchi ambayo ina watu zaidi ya wao mara 40 au mara 50 au mara 100, lakini hawawezi kuwafikia hata robo ya uchumi kwa ile nchi. Kwa hiyo nguvu haipo kwenye wingi, nguvu iko kwenye matokeo. Uchache wa wingi, uchache wa watu haumaanishi nguvu yao ni ndogo, na wingi wa watu haimaanishi nguvu yao ni kubwa. Biblia inaniambia hawa watu wakaongezeka sana, lakini sio tu kuongezeka, walikuwa wana nguvu kila sehemu. Maana yake ukiulizia, ni kama hapa Tanzania, ukiulizia watu wanaongoza kiuchumi, tukianza kutaja kwa rangi, rangi yetu itakuwa ya ngapi? Manake kuna kundi chache kwa maana ya wingi wa watu, lakini hao watu wameshika uchumi, wana nguvu kwenye uchumi. Sasa kwenye wana wa Israeli Misri walikuwa wengi sio tu kwenye uzao wa watoto, walikuwa na nguvu sio tu kwenye uzao, kwenye kila kitu walichokuwa nacho walikuwa na nguvu katika hiko kitu. Ni maombi yangu mwaka huu Mungu akakupe nguvu kwenye kila eneo la maisha yako. Uwe na nguvu kwenye uchumi, uwe na nguvu kwenye elimu, uwe na nguvu ofisini, uwe na nguvu kwenye afya, uwe na nguvu za kimungu. Usiwe na nguvu za kimungu lakini nguvu za kiuchumi hauna. Usiwe na nguvu za kiuchumi lakini nguvu za kukubalika kwenye jamii hauna. Ukawe na nguvu kila sehemu. Ongezeko lako likaongezeke sio tu kwa kuzalisha, lakini pia ukaongezeke katika nguvu. Biblia inasema ingawa walikuwa watumwa, ingawa walikuwa wageni Misri, lakini hawa watu walitambulika kwa nguvu ambazo walikuwa nazo. Ni maombi yangu mifuko yako mwaka huu ikaongezeke, isichache, usiwe na vichache, ukaongezeke. Mtaani kwenu wakajue tukipata shida kuna mtu mmoja anaweza kutusaidia. Kwenye kijiji chenu wakajue kama kunahitajika swala la kujenga kisima, kuna mtu mmoja anaweza akajenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuongeze nguvu za kiroho, lakini Mungu akakuongeze nguvu za kiuchumi. Tuendelee. Biblia yangu inaniambia baada ya muda akaja mfalme mwingine. Na huyu mfalme aliyekuja hakuwa na mahusiano na Yusufu. Hakujua historia ya Yusufu na Farao. Farao ni cheo, sio mtu. Farao aliyekuwa na urafiki na Yusufu akafa, na wakaingia watu wengine, system nyingine ambayo haikutambua mchango wa Yusufu kwenye nchi ya Misri. Hawakutaka kujua historia iliyokuwa nyuma ya Yusufu, kwa nini alipewa nafasi na ndugu zake walipata nafasi. Na alipoingia huyu mfalme, kuna mambo akaanza kuyafanya. Akawaita wakuu wa ile nchi. Mstari wa 9 unasema hivi, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Akawaita Farao, akawaambia, sisi ingawa tunamiliki hii nchi ya Misri, lakini hatuna nguvu. Ingawa mimi ni mwenyeji katika huu mkoa Lakini kuna wenyeji, kuna wageni wamekuja, wamechukua kila kitu katika huu mkoa. Wenyeji hatuna nguvu kuliko wageni. Manake Farao alifanya stadi yake, akajua hawa jamaa ni wengi, hawa jamaa wana ongezeko, lakini hawa jamaa wana nguvu. Manake kama wana wa Israeli wasingekuwa na nguvu, wasingekuwa na ongezeko, Farao asingekuwa na shida nao. Nguvu za giza zinakuwinda sana na zinakutafuta sana kwa sababu wanaona nguvu ambayo iko ndani yako. Wanapambana na uchumi wako, na wewe ukijiona huna hela kihivyo, wanapambana na afya yako kwa sababu wanaona ongezeko katika ulimwengu wa roho. Wanakuona wewe miaka 50 mbele, wanakuona wewe miaka 20 mbele, wanauona uzao wako mbele. Wanachokifanya, wanaanza kutengeneza hila sasa hivi usiweze kufikia ile hatima ambayo Mungu amekuwekea. Unashangaa, mbona sina hela na nazidi kufilisika kila siku? Mbona kila kwenye maombi kuna aina fulani ya nguvu ya giza inaibuka kwangu? Ukiona hivyo ni Farao ameona nguvu ambayo iko ndani yako, na anachokifanya ni kupambana na nguvu hiyo isiweze kutokea kwenye maisha yako. Kuna ongezeko ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho linasubiri muda na wakati litokee katika ulimwengu wa mwili. Na adui amechungulia, ameona hilo ongezeko, ameona hiyo promotion, ameona hao watoto. Wewe bado havijatokea mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho vipo tayari. Na kwa sababu anachungulia adui kwenye ulimwengu wa roho, anachokifanya analeta vizuizi kwenye ulimwengu wa mwili visitokee. Atakusababisha uluzi focus kwenye kitu ambacho baadaye ungetaka kukipata. Biblia yangu inaniambia huyu Farao akawaita watu wa ile nchi. Mstari wa 10 ndo nataka tukae. Anasema mstari wa 10, haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Anasema haya na tuwatende kwa akili. Anasema hawa watu ni wengi mno, tukikurupuka kupigana nao sasa hivi watatupiga, lakini tukiwaambia kwamba ni wengi sana pia watageuka kinyume na sisi. Tukiwaambia wana nguvu watatumaliza leo hii hii. Kwa hiyo wenzangu, hawa watu hatuwawezi, lakini tunachoweza kufanya, tutumieni akili nyingi bila wao kujua tunapigana nao. Ujue wachawi sijui wanaendaga madarasa ya wapi. Wangapi washakutana na wachawi kwenye maisha yao? Hakunaga mchawi anayekununia, labda mpaka umemshtukia. Lakini mchawi siku zote anakufuaga, anatengeneza urafiki na wewe, anakuwa ni mtu wako wa karibu sana. Utamshirikisha vitu vyako vyote vya sirini, alafu usiku anakutandika ipasavyo, mpaka uje kushtuka kwamba yule jamaa ni mchawi. Aisee, vitu vyako vingi vimeharibika. Ukimwona mtu anasema mimi ni mchawi, ngoja utaona huyo sio mchawi. Huyo kuna Ataenda kwa wachawi, kwa waganga, lakini mchawi hajisemi. Mchawi hukaa kimya. Mchawi anaweza kaja hapa kanisani akawa anaimba praise team. Sio praise team ni wachawi. Mchawi anaweza kawa fundi mitambo pale na anatusetia tuweze kumhubiri Yesu. Lakini nyuma ya kuseti mitambo kuna hila anaitengeneza. Mchawi anaweza akakununulia soda, mchawi akakununulia chakula. Yao jamaa wana akili ya kuishi na sisi. Siku nyingine nitatoa mic mtu aniambie experience ya mtu aliyemjua kwamba ni mchawi kwenye maisha yake. Sasa Biblia inasema hivi, hawa jamaa Farao akawaita watu wake wenye akili akasema, sasa hawa watu wana nguvu sana, hawa watu wengi sana, hawa watu wameongezeka kwenye biashara, hawa watu wameongezeka kwenye uchumi, hawa watu wameongezeka kwenye kumjua Mungu wao, hawa watu wana kila kitu, sisi hatuwawezi, ila tutafuteni namna ya kuwarudisha nyuma, tutafute namna ya kuua uchumi wao na wasijue uchumi wao umekufa, tutafute namna ya kuua mahusiano yao, tutafute namna ya kuua ndoa yake na asijue kwamba ni sisi tunahusika, lakini kila siku tuko naye. Biblia inaposema tuwatende kwa akili, Biblia ya Kiingereza inasema let us wisely deal with them. Tudili na wao kwa hekima kubwa sana. Mimi nawaambieni, ukimwona mtu anasema mimi ni shetani, huyo sio shetani. Ukishamjua shetani sasa kuna haja gani? Shetani akipita, huyo sio shetani, huo ni pepo. Shetani aje umpige teke. Shetani hapigwi teke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia akatafuta akili ya kudili nao. Adui anajua akija tunaweza tusilale siku tatu kumkemea. Mimi nakwambia ukiota umekabwa na jinamizi hulali huo usiku. Ni masaa machache sana kufikia asubuhi ukiwa unaomba. Lakini kama mna jinamizi dakika 10 huwezi kuomba. Kuna mzee mmoja akanifuata nikiwa da, akaniambia mwanangu, nilikuwa na Dennis, siwezi kuomba hata dakika 2. Dakika 2, yani maneno yanapotea. Nikamwambia Dennis, huyu hajakabwa, huyu hajapata shida. Ukibanwa na wale jamaa utaomba. Lakini anajua akija kwa namna hiyo ni rahisi sana ukamjua huyu ni shetani. Lakini ni rahisi akaja kama pepo la usingizi ndani yako na usijue. Akaja kama pepo la uzembe na usijue. Unashangaa ukishika Biblia huwezi kusoma hata mistari 5. Na unaona ni kawaida, utakaa nalo hata miaka 20 uone kama ni tatizo. Lakini akikukaba utajua huyu ni shetani. Ni rahisi akakuletea uzembe ambao haujawahi kutokea kwenye maisha yako. Unapewa kazi lakini haumalizi ile kazi. Kwa hiyo inaenda muda watu hawakupi tena kazi, wanasema wewe ni nani? Ni mzembe. Alafu hata wewe unajitahidi kwenda kwa psychologist, unawaambia, wanajaribu kukushauri. Shetani nyuma anasema nimefurahi hajanishtukia huyu jamaa. Kanisani ukija sema hapana, mimi hii ni kwetu, yani hii ni kawaida, mimi nafanyaga vitu taratibu. Kumbe nyuma kuna akili imetumika, usijue Farao yuko nyuma. Inawezekana akawa anataka uchumi wako, anajua kabisa ukiwa unaenda kuweka hela benki uzikuti, utajua kuna shida na utagombana na benki, lakini mwisho wa siku utajua kwamba hapa kuna chuma ulete. Anachokifanya, anakusababishia gari yako kila wiki unapeleka gereji. Yaani ukipeleka gari gereji 50,000, 100,000 imeondoka. Kila wiki unapeleka gari gereji, gereji gari haliponi. Kuna kipindi mtumishi Sanibela akaniambia, "Ji, uza hiyo gari." Nilikuwa na gari moja ya mke wangu, Jamani, haipiti siku tatu ile gari sijamuita fundi kuja kuitengeneza. Baba akaniambia, hii ni madhabahu, ondoa hii gari itakufilisi. Na kweli baada ya kuondoa ile gari mambo yakawa shwari. Kuna watu afya inaweza ikawa ni akili ya adui, na sio kwako wewe. Kuna kipenzi chako iko ambacho akinyanyua simu moja, hata kama una hela uko tayari kukopa. Anataka uchumi wako adui, lakini hapigi, haji hapa karibu, anaenda mbali, anatengeneza mazingira. Wewe kila siku ni kutoa hii hela na kuituma. Kila unachokipata, kupata sio tatizo, ongezeko kwenye uchumi sio tatizo, lakini ongezeko kwenye kulitunza litokee kingine, akili imetumika. Hila amejificha nyuma yake. Biblia yangu inaniambia hivi, haya basi na tuwatende kwa akili. Alafu tuwatende kwa akili wasije kufanya nini? Wasije kufanya nini? Kuongezeka. Maana yake vita vyetu vya kiroho tunatengenezewa tusije tukaongezeka. Tuendelee kuwa nacho, kama ni duka tuendelee kuwa nalo moja, tusiwe na maduka 10. Kama ni huduma tuendelee kuwa na watu 5 wasizidi 20. Kama ni ndoa tuwe na ndoa, lakini tusiwe na watoto, kwa sababu adui anatuchezea kwenye ongezeko letu. Hana shida ya kukipata, ila ametuwekea mauti kwenye kuongezeka. Unapata kazi lakini uko kwenye nafasi moja miaka 15, miaka 20. Mshahara ni ule ule, mazingira ni yale yale, ofisi ni ile ile, meza ni ile ile, lakini ni mfanyakazi mzuri sana, anapambana na wewe kwenye kuongezeko lako, na hauoni shida kwa sababu unafunga na kuomba, unasema Mungu yuko pamoja nami. Alifanyaje fanyaje Farao? Tunaanza, andika pointi ya kwanza. Alitumiaje akili? Pointi ya kwanza, akaweka wasimamizi. Mstari wa 11 anasema hivi, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Manake Farao alipokaa na watu wake, kitu cha kwanza alichomwambia, wakamwambia Farao, wewe usiende kwa wana wa Israeli, watakuona. Chagua watu, wewe kuwa nyuma ya hao watu. Uza hii vita kwa wasimamizi, usiende wewe kupigana nao. Usitoe maagizo wewe, wewe tupe sisi maagizo, alafu sisi tutaenda kwa wana wa Israeli. Dennis, naomba inuke. Kaka Shija, naomba inuke. Sasa katika hawa nani Farao, nani msimamizi? Tuchague. Farao yuko wapi? Ndo Farao. Hajavaa suti. Tusogee hapa. Sasa huyu, atusogee kaka Shija, kaa nyuma yake. Huyu ni nani? Huyu ni msimamizi. Si ndio? Huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote nini tunachokiona hapa?
Njoo niambie nini ulichokiona.
Msimamizi wa Farao anasimamia mtu mwingine.
Anasema msimamizi wa Farao anamtumikia mtu mwingine. Mtu mwenye wazo tofauti. Wote tunaungana na hili, si ndio? Tulichokiona ni msimamizi wa Farao anaenda kumsimamisha huyu dada. Dada jina lako nani? Praise. Praise anasimamishwa na Dennis ambaye ni nani? Ni msimamizi. Lakini Praise hajamuona Farao. Kwa hiyo huyu Dennis akianza kugombana na Praise, Praise atamuona nani mbaya? Atamuona nani? Atamuona msimamizi ambaye nani? Ni Dennis. Kwa hiyo ni rahisi Praise kuinua vita na Dennis, lakini asijue vita anayoinua imesababishwa na nani? Na Farao. Karibuni, mnaweza mkaenda kukaa. Tuwapigie makofi. Maana yake Farao amejificha nyuma ya wasimamizi. Kwa hiyo Biblia inasema wakawatumikisha wana wa Israeli. Maana yake kazi zikaongezeka zaidi. Lakini ukiwauliza wana wa Israeli, mmepewa kazi na nani? Watasema nani? Wasimamizi. Kwa nini mnatupa kazi ngumu hivi? Watasema nani? Ni wasimamizi. Kwa hiyo chuki na hasira zitaenda kwa nani? Kwa wasimamizi. Farao anabaki ametulia, amekunja nne. Siku zote tunapambanaga na wasimamizi, tunamwachaga Farao. Na kwa sababu Farao haguswi, Farao anaendelea kutoa maagizo kila siku kwenye maisha yetu tusiweze kutoboa. Unapambana na elimu, unasema nikipata tu degree nitapata kazi. Wanakuachia, unapata degree, lakini kazi hupati. Kumbe kuna mzimu wa babu ndio una control kila kitu. Kumbe kuna mzimu wa bibi, uliapa ukasema huyu hatafanya kazi mjini, ataishia kufanya vibarua. Wewe unapambana na nini? Kuna watu sasa hivi ni expert wa kuandika CV. Unawalipa kwa kuandikia CV. Unapambana kuhakikisha unajua lugha zote. Pale unaandika not only Swahili but also I can speak French, I can speak English, I can speak Chinese. Unataja lugha zote na bado hupati kazi. Kumbe unapambana na wasimamizi, unaacha kupambana na Farao. Kwa hiyo Farao anachokifanya kila siku anaendelea kutoa maagizo yanaendelea kukutesa kwenye maisha yako. Biblia inaniambia Farao akawapa maagizo wasimamizi. Kwa hiyo kuwajengea hii miji mizuri Pithom na Rameses haikuwa wazo la wasimamizi, lilikuwa wazo la nani? La Farao. Adui anaachilia ugonjwa kwenye maisha yako, anaachilia vimbe kwenye tumbo lako. Wewe utapambana na vimbe kwa sababu umeiona vimbe ambaye ni msimamizi kwenye afya yako. Kwa hiyo utatoka kwa daktari huyu utaenda kwa daktari huyu, utatoka kwa daktari huyu utaenda kwa daktari huyu. Wakati unafanya hivyo, muda unazidi kwenda na fedha zinazidi kupotea na umri wako unazidi kusogea. Mwisho wa siku watakwambia hauwezi tena kuconceive. Siku unakuja unaombewa, pepo anaondoka, lakini wanasema kizazi kimeondolewa. Ni kwa sababu gani? Tulidili na wasimamizi, hatukudili na Farao. Leo hatudili na wasimamizi, tutadili na Farao. Tukiweza kumbana Farao abadilishe kauli, Farao atawaambia wasimamizi msimtese, wataacha kututesa. Lakini kama hatutadili na Farao, tukadili na wasimamizi, kila siku tutaendelea kufanya kazi na Farao atajificha nyuma ya wasimamizi. Na wasimamizi hawasikilizi maneno yetu, wasimamizi wanasikiliza neno la Farao.
Dada, unapambana kuwa una tabia zote njema. Walisema una kiburi, sasa hivi hata kuongea uongei. Hata ukisikia unasema kiasi gani unasema Yesu nisaidie nisiwe na hiki kiburi. Neno lako tu, yes baby, I'll do. Lakini unashangaa jamaa anaondoka na wa rafiki yako. Unajaribu kujipamba na kujiweka vizuri. Unapambana na nani? Na wasimamizi. Kumbe kwenu kuna laana iliachiliwa, ikasema hawezi kuvuka kwenye ndoa hata afanye nini, na hujawahi kushughulikia hiyo roho. Roho inaendelea kufurahi, inasema muache apambane na msimamizi, mimi niko nyuma nimetulia, haingii kwenye ndoa. Biblia inaniambia akaweka wasimamizi. Adui ametuwekea asimamizi kila sehemu. Na ninakwambia haupandishwi cheo swala sio bosi wako ni mbaya. Hapana. Swala bosi wako anatumika tu. Kuna watu nyuma wanaofanya usiweze kupandishwa cheo. Ukidili na hizo spirit, bosi wako ni mtu mzuri sana, lakini bosi wako anatumika tu kuonekana kama msimamizi. Nyuma ya bosi wako kuna spirit za kwenu zimezuia ongezeko. Dili na hizi spirit, bosi wako ni mtu mwema, atarecommend jina lako. Leo tuna kazi moja tu. Hivi vichwa leo vitapigwa. Kila msimamizi anayezuia ongezeko langu leo aachie. Twende pointi ya pili. Hila huja kwa maagizo ya mkuu wa hiyo kazi. Huwezi kumuona anayetoa maagizo, ila utaona vitendo vyake. Mstari wa 11 anasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao, wakaweka kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao. Unaona, hawakumjengea msimamizi, wakamjengea Farao miji. Lakini Farao sio alienda kuambia nijengeni miji. Manake kuna maagizo yanaachiliwa, na hayo maagizo yanasababisha usitoke kwenye hiyo cycle. Mimi nawaambia kuna mizimu imepewa maagizo kwenye maisha yetu kuambia huu uzao watakuwa walevi maisha yao yote, huu uzao watapata mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa. Unashangaa mtoto wa kwanza. Juzi nilikuwa naongea na mtumishi mmoja da, nilivyokuwa da last week, akawa amekuja ofisini kwangu kuniona, tukawa tunaongea, akasema je, sijui kama mdogo wangu atafaulu katika hili. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwetu tuko 6 na msichana mmoja, hakuna mtu aliyebahatika kuingia kwenye ndoa bila kuwa kwanza na mtoto nje. Akasema amebaki huyo mmoja, maombi yangu kila siku Mungu amlinde asiingie. Nikamwambia ameokoka? Hajaokoka. Akasema sasa analindwaje ndugu yangu? Akasema mimi mwenyewe nilikuwa nimeokoka, lakini nikashangaa nimeenda kwenye huo mtego. Nimefuatilia historia ya kwetu, kumbe hadi mama yangu the same mtego ulikuwepo kwetu. Kuna maagizo yameachiliwa. Kuna Farao miaka na miaka ametoa maagizo, wanijengee miji. Kuna maagizo yametolewa, hawataingia kwenye ndoa mpaka kwanza wamepata watoto. Kama uko hapa na hayo maagizo ni ya kwako, utaingia kwenye ndoa bila kupata mtoto. Utapata mtoto ndani ya ndoa. Wengine wamesema ni lazima wakifika miaka 50, 60 wawe na presha na sukari, na hakuna kwenu aliyevuka akawa salama, kwa sababu kuna maagizo. Tunapambana na presha na sukari, kumbe kuna Farao ametoa maagizo. Kama uko hapa leo, ni mwisho wa sukari na hiyo presha, kwa sababu tutadili na Farao, hatutadili na msimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Twende pointi ya tatu. Hiyo ni pointi ngapi ya pili? Wafanye kazi sana. Mstari wa 11 anasema, Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Alafu inaendelea nasema, wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Rameses. Hawa watu hawakuwahi kujenga hii miji. Maana yake hawa watu wakaongezewa kazi. Angalia akili. Farao anapambana na nini? Ongezeko na nguvu zao, si ndio? Si ndio anapambana nao vizuri? Farao anawapa promotion ya kupata kazi nyingi. Yaani pata vizuri. Wewe unafunga na kuomba, Bwana ninahitaji nipate niongezeke uchumi. Wafanyakazi wengi nadhani wa serikali mnajua, safari zinapokuwa nyingi ndivyo nini? Kipato kinafanya nini? Ama hata mashirika ya kawaida, ukipata kazi nyingi za nje, maana yake kuna posho nyingi inaongezeka. Maana yake kazi zaidi, kuna kipato unatengeneza. Sasa Farao anawaambia tuwatumie kwa akili, tuwatende kwa akili. Kwa hiyo hawa jamaa wakapata promotion, wakapata kazi nyingi sana, kama ni wajenzi ambao ndio wengi katika nchi ya Misri, wakaambiwa nendeni mkajenge, kuna miji Farao anataka kuijenga mikoa miwili ama mkoa mmoja, miji fulani na fulani, Pithom na Rameses. Kwa hiyo ninahitaji wajenzi wengi sana, na kwa sababu nyinyi Israeli mna nguvu na utaalamu wa kujenga, manake alichukua wataalamu wengi sio katika ule mji, akawatoa waende mbali wakajenge miji, akawapa kazi, lakini akawaweka mbali na familia zao. Wakati wanafurahia kuongezeka kwa kazi na kipato, kuna akili ya Farao imetumika nyuma yake. Ndio maana nasema sio kila promotion, sio kila ongezeko linatoka kwa Mungu. Muda mwingine kuna ongezeko adui analileta kwa sababu kuna aibu ameiweka katika iko kiti. Unashangaa unakuwa promoted, baada ya muda unatoka kwa aibu. Unashangaa kuna nafasi ilikuwa wazi na ukawa unamuomba Mungu, lakini ndani yako kuna amani ukaikosa, lakini ukapata ile nafasi, ukafurahia sana. Baada ya muda CV yako uliyoijenga yote inaharibika kwa sababu ya ile nafasi. Tunatakiwa tuwe makini sana katika kila ongezeko linalofanyika, tuangalie kuna akili ya Farao nyuma ama ni Mungu ameruhusu. Hao watu wakaenda wakakaa huko miaka muda mrefu kujenga ile miji, huku familia zikaachwa wenyewe, wenza wakaachwa wenyewe, migogoro kwenye familia ikaanza kuibuka. Lakini baba anapata kipato. Baba amerudi amechoka, hawazi tena kitu kingine, anataka kulala. Adui ametumia kumlimit ongezeko lake. Kuna vitu unaweza ukaona unapata sana, lakini angalia, inawezekana Farao ameachia ukutani na watu fulani ili uweze kufa. Inawezekana akaruhusu ukapata ongezeko, ulikuwa na biashara moja ukaongeza ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mikoa mingi, lakini kadri unavyowafungua kuna ndoa inakufa nyuma, kuna watoto wanaharibika, walikuwa hawawezi kuharibika mbele yako, lakini unajua baba hawezi kurudi nyumbani miezi mitatu. Kumbe kuna uzao ulikuwa unatafutwa, lakini njia pekee ni kupe promotion. Utafurahia ongezeko, lakini adui hayupo kwenye ongezeko lako. Adui yuko kwenye ongezeko la familia na kizazi chako kukiharibu. Wakafanya kazi sana, wakawa promoted kila sehemu, lakini kuna kitu adui anatumia kwa akili kuwatenda. Twende pointi ya 4. Kuwatengenezea hofu. Mstari wa 13. Mstari wa 12. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Wakawatumikisha kwa ukali. Kwa hiyo utakachokuwa unakiona unashangaa, hawa jamaa wa Misri kwa nini wananiambia kwa ukali katika kila kitu? Lakini nyuma yake Farao anafanya hivyo ili kuwajengea hofu wana wa Israeli. Usijione una uwezo wa kufanya kitu bila wao. Usiwe na ujasiri wowote ndani yako. Anajaza hofu. Anajaza hofu. Kuna mdada tulikuwa tunafanya deliverance hapa hapa Dodoma. Akaniambia nimemaliza chuo lakini mtumishi siwezi kusimama hata mbele ya watu watano. Sina hiyo confidence. Why? Anasema siwezi, siwezi. Sasa nikamwambia utafanyaje kazi? Unategemea kuwa bosi? Anasema mimi niwe bosi? Hapana, sio bosi mimi. So unategemea nini? Mimi tu niajiriwe kawaida na nisiwe mbele za watu. Hofu imeingia kuharibu kitu kizuri cha kimungu ambacho wameweka ndani yao. Hofu ni adui ambayo huwezi kuweza kusimama popote. Kila kitu utaona ni nguvu za giza zinanipiga hizi. Huyu ni shetani ananipiga huyu. Muda mwingine Mungu anaamua kukupa breakthrough. Ukianza kuonekana kwamba umeambiwa usimame utoe presentation, unakuja kwa mtumishi, unasema mtumishi niombee, sijui kwa nini wamenichagua mimi kwenye ile ofisi. Kwani wameshindwa kuona wengine mpaka wameniona mimi jamani, wanataka kunipa aibu pale. Hofu. Biblia inasema wakatumikishwa kwa ukali na Israeli nzima. Cha mwisho, andika, adui hutumia mbinu nyingi. Mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto wa mwanamke na aishi. Adui hutumia ama hubuni njia nyingine. Angalia, mara ya kwanza aliwaita wasimamizi, si ndio? Alipoita wasimamizi, Biblia inasema wakawa wanawatesa, lakini kadri walivyowatesa ongezeko likatokea. Farao akarudi mara ya pili kwa wana wa Misri, wakaambia wachukieni, wasemesheni kwa ukali, lakini bado wakawa wanaongezeka. Mbinu ya tatu ya adui, anakwenda kwa wazalishaji, anaenda kwenye chanzo, anawaambia hivi, akitoka mtoto mwanaume hakikisheni mnaua, lakini mtoto mwanamke acheni aishi. Adui akiona hajakupata kwenye jambo moja, atatafuta jambo lingine kutaka kutoa ongezeko lako lisiweze kutokea. Akiona kwenye uchumi umeweza kupita, hajaweza kukamata, atakuja kwenye afya. Akiona kwenye afya umepita, atakuja kwenye jambo lingine. Hataacha kukutafuta kwa sababu bado Farao yupo anatoa maelekezo na maagizo. Farao hakuwa na shida na uzao wa mwanamke, alikuwa na shida na uzao wa mwanaume, kwa sababu anajua ni rahisi mtoto wa kike akaolewa na Misri, lakini sio rahisi kwa mtoto wa Kiebrania akaoa Misri. Na hawa watoto ndio jeshi, hawa watoto ndio ambao watatoa na watoto wengine. Kwa hiyo kikubwa nitaenda kuzuia ongezeko katika chanzo chake. Adui anapambana kwenye maisha yako na chanzo chako. Akijua chanzo chako ni uchumi, ataleta vita kwenye uchumi. Akijua chanzo chako ni nguvu za Mungu, ataleta vita kwenye nguvu za Mungu. Akijua chanzo chako ni afya njema, ataleta vita kwenye afya yako. Akijua ongezeko lako ni aina fulani ya biashara, ataleta vita kwenye hiyo biashara. Ataweka wasimamizi ambao chochote unachotaka kuzaa wao watakuwa wanaua. Kuna nguvu za giza hazina shida ya wewe kuwa na wazo, hazina shida ya wewe kubuni mradi, hazina shida wewe kutafuta fedha, lakini hauwezi kuanza iko kitu. Kuna nguvu za giza hazina shida na wewe kuanza mahusiano, lakini pale ambapo unahitajika kuingia kwenye ndoa, kina shifa wako hapo kuhakikisha uingii kwenye hiyo ndoa. Kuna nguvu za giza zimepewa assignment ya kuhakikisha hauvuki miaka 60 kwenye hiyo familia. Yeyote ambaye ataingia miaka 59, ikifika miaka 60 lazima aondoke, kwa sababu wako mlangoni kuzuia mtoto wa kiume asizaliwe. Ndio maana nasema tusipoondoa hizi nguvu za giza nyuma, vitu vyetu vingi haviwezi kusogea, vitakwama. Tutapambana na vitu ambavyo sio uhalisia. Utapambana na wazalishaji, hata hao ukiwaondoa bado Farao yupo nyuma, atatoa maagizo mengine. Farao kwa sababu hajabadilisha kauli, kila siku alikuwa anabuni mbinu mpya ya kuweza kuwatesa watoto wa Mungu. Kwa sababu hatujaweza kufuta kauli, kwa sababu hatujaweza kuondoa hiyo mizimu, hatujaweza kuziondoa hizo nguvu za giza kwenye maisha yako, kila siku kuna mbinu mpya wanaleta kwako kuharibu maisha yako usiweze kusogea. Unashangaa, jamani, mbona matatizo kwangu hayaishi? Amepona baba, shangazi ameanza kuumwa. Kama wanapokezana, anamaliza shangazi, mdogo wako anaumwa. Anamaliza mdogo wako, kuna jirani yako alikusomeshaga, alikusaidia sana, unaanza kukumbuka fadhila zake. Ni kwa sababu kila siku adui kuna maagizo anayaachilia. Wasimamizi wanaibuka, wasimamizi wanaibuka, wasimamizi wanaibuka. Ikafika muda Mungu akajua kabisa wanangu hawawezi kutoka Misri kwa sababu ya Farao. Mungu akamtafuta Musa. Mungu akamwambia Musa, nenda Israel, nenda Misri. Na ukienda Misri, sikiliza Musa, sitaki udili na wasimamizi, sitaki udili na wazalishaji, sitaki udili na Wamisri. Hapana, ukienda Misri, nenda moja kwa moja kwa Farao. Nisome mlango wa 5 mstari wa kwanza. Nenda moja kwa moja kwa Farao, alafu mwambie Farao, achia watu wangu wakanitumikie.
Sura 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Angalia, Mungu anabadilisha. Mungu anajua kuna kauli anayo Farao. Farao akitoa kauli, wasimamizi hawana nguvu. Farao akitoa kauli, hakuna kuwazuia wana Israeli. Lakini kama Farao hatobadilisha kauli, watu wangu hawawezi kutoka. Anamwambia Musa, ninakupa mamlaka. Musa, ninakupa uwezo. Na usiende peke yako, mtafute Haruni ndugu yako, alafu ingia kwa Farao. Utakachoweza kumwambia Farao, toa kauli yako, toa maneno yako, waruhusu watoto wa Mungu wakamwabudu Mungu wao. Kwa sababu Mungu anajua principle. Kama kuna maneno yapo kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima hayo maneno yafutwe. Kama kuna kauli ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima hiyo kauli ifutwe. Kama kuna damu zilimwagika, ni lazima hizo damu ziondolewe. Kama kuna chochote kilifanyika katika ulimwengu wa roho, Mungu anamwambia Musa, usidili na wasimamizi, nenda kwenye kiti cha Farao. Leo nina jambo moja tu, Bwana amenituma kwako. Nitamwambia Farao kwenye familia yako, achia watoto wa Mungu, achia uchumi wao, achia afya yao, achia elimu yao, achia mahusiano yao, waachie watoto wa Mungu wakamwabudu Mungu wao. Manake wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu Mungu chini ya kauli yako. Bado kuna vitu hawavitaki, hawavipati. Leo utamwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Ni kwa sababu moja tu, nitadili na Farao aliyezuia usiweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nitadili na Farao aliyekaa kwenye familia yenu, ambaye anaachia wasimamizi wa magonjwa, ambaye anaachia uharibifu kwenye maisha yako. Huyo ndiye nitadili naye. Na Mungu anajua sio rahisi wataondoka kwako, kwa sababu hakunaga nguvu ya giza ambayo inaondoka kirahisi. Farao hakuachia kirahisi. Soma mstari wa pili.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake?
Imagine, Farao anamwambia Musa, Bwana ni nani mpaka mimi niwaachie wana wa Israeli? Watajaribu kujitutumua, watajaribu kuonyesha kwamba hawataki kukuachia. Watajaribu kuonyesha kwamba wao wana nguvu, wamekaa na wewe muda mrefu, wewe uko chini ya himaya yao, lakini wanashindwa kujua Bwana ni Bwana wa vita. Bwana ni Bwana wa vita. Farao akasema, Musa akasemaje?
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Angalia kiburi cha Farao. Anamwambia Bwana ni nani mpaka mimi niwape ruhusa? Bwana ni nani mpaka niachie uchumi wa huyu mtu? Bwana ni nani mpaka niachie afya ya huyu dada? Bwana ni nani mpaka niachie haya mahusiano? Huyo Mungu ni nani? Ibrahim akasema huyu ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Farao akajaribu kuonyesha kiburi. Mungu akampiga kwa mapigo. Mungu akampiga kwa nini? Kwa mapigo. Hakunaga adui anayeachia mateka kwa urahisi. Hakunaga adui anayeachia mateka kwa nini? Kwa urahisi. Leo nitaruhusu mapigo juu ya hizo nguvu za giza. Kuna mapigo ya vyura kujaa katika nchi, leo nitayaachia. Kuna mapigo ya chawa kujaa kwenye nchi, leo nitaachia. Kuna mapigo ya maji kubadilisha damu, leo yataachiwa. Kwa sababu Mungu atayaachilia mapigo ili Farao aweze kukuachia. Leo hii hatutafanya kama Musa, ila kuna Roho Mtakatifu. Hasira ya Mungu tutairuhusu iwake juu ya mafarao waliokaa kwenye maisha yetu. Hasira ya Mungu tutairuhusu iende kwa kila msimamizi anayesikiliza agizo la bosi wake. Wasimamizi wataungua, watarudi kwa bosi wao, watasema kwenye ile nyumba kuna moto unawaka, niachie nitoke. Na tutamwambia subiri kwanza, mapigo hayajatimia, bado mapigo yanaendelea ndani yako. Watasema tuko tayari kuondoka. Tutawaambia hamtaondoka kwanza, ngoja mapigo yaingie ndani ya mwili wako. Kuna watu mtapata shida, lakini katika hiyo shida mtakayokuwa mnapata leo ni Mungu anashughulika na Farao kwenye maisha yenu. Unatakiwa utoke kwa ushindi. Wana wa Israeli wakatoka kwa kiburi, wakatoka wamechukua vitu vyao, wakatoka wanaimba nyimbo. Wale wale walioambiwa hatuwezi kuwaruhusu kutoka, wale wale ambao walikuwa wamedharaulika, leo hii wanatoka wakicheza mbele ya adui zako. Adui bado hajakuona ukicheza, adui bado hajakuona ukifurahi, adui bado akiona afya yako imerudi kwenye sehemu inayotakiwa, uchumi wako unarudi kwenye sehemu inayotakiwa. Usimfukuze kwa wepesi, mwache kwanza, anakuambia mwenyewe ninatoka, ninamwachia. Na leo wingu la Mungu ambalo liko hapa, nitapita kila mmoja. Lazima kuachie, lazima kuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Kuna aina ya maisha unatakiwa kuishi na kuna aina ya maisha hutakiwi kuishi. Sio kwa sababu umefanya kosa sana, ni kwa sababu Farao bado hajatoa kauli ya kukuambia ondoka. Na leo tunaitafuta hiyo kauli ya Farao kusema nimemwachia huyu mtu aende. Hatokuachia hivi hivi, atakuachia kwa sababu ya mapigo Mungu atakayoruhusu ndani yake. Kwa sababu kadiri anavyokaa ndani yako ndivyo anavyopata shida na kuungua. Kwa ni bora atoke akuache ili asiungue, lakini kadiri ambavyo anakaa na wewe ndivyo ambavyo anaungua. Simama kwa miguu yako. Praise team. Tu worship kidogo, tuingie kwenye maombi. Mwambie mwenzako, emu niache kidogo, niko kwenye vita sasa. Emu omba, yani omba. Nikiwa ninapita nikukute unaomba kweli kweli. Kwa sababu tunabadilisha sasa, tunaingia vitani.
Biblia inasema wana wa Israeli wakalia na kilio chao kikafika wapi? Kikafika mbinguni. Walichoka mateso ambayo walikuwa wanapewa. Emu na wewe leo omba kuonyesha umechoka, ili Mungu aone umechoka akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu, lina nguvu jina la, lina nguvu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu, lina nguvu jina la, lina nguvu, lina nguvu jina Bwana, Bwana, lina nguvu, lina nguvu jina la, lina nguvu, lina nguvu jina la, lina nguvu, lina nguvu jina Bwana.
Yes. Sema Bwana Yesu, leo hii, leo hii, leo hii ninaamini kila Farao aliyekaa nyuma ya kusudi lako leo hii ananiachia, ananiachia.
Bwana Yesu, leo hii.
Hasira ya kimungu ikawake ndani yangu. Kila msimamizi anayetimiza kusudi la Farao akaniachie. Kila nguvu ya giza iliyokaa nyuma ya afya yangu, iliyokaa nyuma ya kazi yangu, iliyokaa nyuma ya ukuaji wangu, iliyokaa nyuma ya shughuli yangu, iliyokaa nyuma ya kazi yangu, iliyokaa nyuma ya uzao wangu, iliyokaa nyuma ya watoto wangu, kila nguvu ya giza iliyojificha kwa agizo la adui leo hii ikaniachie, ikaniachie. Mimi sio mtumwa wao, mimi sio mateka wao, mimi ni wa kwako. Leo hii niokoe Bwana, leo hii niokoe Bwana. Hakuna nguvu ya giza iliyotumwa, hakuna nguvu ya giza iliyoachiliwa aidha kwetu au ilitumwa kupambana na afya yangu, kupambana na uchumi wangu, kupambana na elimu yangu, kupambana na chochote ninachokimiliki. Hakuna nguvu ya giza yenye uhalali, uhalali wowote wanaoshikilia leo hii, kwa damu ya Yesu ikalipwe, ikalipwe, ikalipwe. Kila uhalali wanaonishikilia nao leo hii ukaniachie. Damu ya mwana wako, damu ya Yesu iliyomwagika kunikomboa na kuniweka huru, leo hii ikanitetee, ikanitetee, ikanitetee. Damu ya Yesu nitetee, damu ya Yesu niondoe kwenye hiyo mitego ya adui. Damu ya Yesu niondoe kwenye matanzi ya adui. Damu ya Yesu niondoe kwenye vikao vya waganga. Damu ya Yesu niondoe kwenye vikao vya wachawi. Damu ya Yesu niondoe kwenye vikao vya mizimu. Damu ya Yesu niondoe kwenye kusanyiko la adui. Leo hii, leo hii ni time ya raundi yangu. Vitu vyangu vitabadilishwa. Utumwa nilionao utaniachia. Kila hila iliyosimama Na kunibadilisha mwelekeo wangu, ule mwelekeo wa kimungu. Leo hii, leo hii, leo hii, Roho Mtakatifu ukanichomoe. Ninakuhitaji wewe na nguvu zako. Ninaamini utaniokoa. Ninaamini umeanza kunitoa. Ninaamini nguvu zako zinanitoa. Ninaamini nguvu zako zinaniweka huru. Kila akili ya adui iliyotumika leo hii inawekwa wazi. Nakupa dakika chache, omba. Emu omba. Msihi huyu Roho Mtakatifu atakaposhuka ndani yako, atakaposhuka ndani yako, aweze kukuokoa. Hebu peleka maombi yako. Ninahitaji kusikia mtu mmoja akiomba. Biblia inasema wana wa Israeli wakalia mpaka Mungu akasikia. Hebu mwambie Mungu shida ambayo unayo. Mtego wako ulikuwa wapi? Walikuwekea mtego wapi ambao haukuona? Walitumia wapi akili ambayo ukiona? Je, ni kitovu chako kilichukuliwa? Je, ni nywele yako ilichukuliwa? Je, ni jina lako ilichukuliwa? Ni nini ambacho walikichukua kwa akili? Au walikukabidhi ukiwa mtoto bila kujua, wakaacha ukue, lakini wamekushika, wanakukontrol wao. Hebu msihi huyu Roho Mtakatifu, mwambie Baba, nitakapopita, utakapopita, mtumishi wako atakapopita, ukapate kwenda kunitoa, ukapate kwenda kunitoa, ukapate kwenda kunitoa. Nguvu zako zitakaposhuka leo hii, ukanisamehe leo hii, ukanichomoe leo hii, ukanichomoe leo hii, ukaniokoe, nikawe huru, nikawe huru, nikawe huru. Leo hii ninahitaji hizo nguvu zako. Hey, shakra bladose ripladaya branododododo. Hebu msihi Roho Mtakatifu. Tuna dakika chache kabla sijaanza kupita na kuruhusu huyu Roho Mtakatifu aweze kufanya, aweze kuokoa, aweze kufanya, aweze kuokoa, aweze kufanya, aweze kuokoa. Hebu msihi huyu Roho Mtakatifu, mwambie Baba, leo ni zamu yangu ya mimi kutoka, leo ni zamu yangu ya mimi kutoka. Kila mbinu waliotumia leo Baba, leo Baba unanitoa, leo Baba unanitoa. Hebu mtu mmoja apaze sauti. Yes, omba, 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 omba. Eri blado krada ya blada da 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 da. Shekere te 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 te. Mashetara baba baba baba. Huyo roho ndiye anataka kushuka sasa. Huyo roho ndiye anataka kushuka sasa.
Oh, Bwana. Oh, God is moving now. Oh, God is moving now.
Ninapita kuwekea mkono nikukute unaimba au unaomba.
Oh, God is moving now. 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 Oh, God is